Hata hivyo, siwezi kuhitimisha hotuba yangu bila kusema chochote kuhusu mambo makubwa ambayo Mzee Mkapa amenifanizia mimi binafsi. Kama ambavyo nimekuwa nikisema mara nyingi, bila Mzee Mkapa huenda mimi nisingekuwa hapa nilipo. Itoshe tu kusema Mzee Mkapa ni shujaa wangu na ni mtu muhimu sana katika historia ya maisha yangu. Hata nilipopatwa na shida ama kupambana na changamoto mbalimbali, Mzee Mkapa hakuniacha. Hakuniacha kamwe, hakutaka nianguke. Alinilea kama mtoto wake. Saa nyingine machozi huwa yanakuja, lakini hata Mkapa Kikwete nilimuona analia siku ile, kwa hiyo msinishangae mimi. Na Kikwete ni kanari, lakini naye aliyatoa machozi, kwa hiyo msinishangae shangae sana. Unajua kifo saa nyingine huwezi ukakivumilia. Lakini niseme kweli Mzee Mkapa alinilea kama mtoto wake, na anasema kweli wakati wote alikuwa akinionyesha upendo mkubwa sana. Hivyo basi kuondoka kwake ni pigo kubwa kwangu, kwa vile nimempoteza mtu muhimu sana katika maisha yangu. Kusema kweli, nilikuwa nimemzoea sana Mzee Mkapa, na naamini kila Mtanzania alikuwa akifurahi na kujisikia faraja sana kila alipokuwa akimuona Mzee Mkapa pamoja na marais wenzake wastaafu, Mzee Mwinyi na Mzee Kikwete. Walikuwa ni kama mapacha. Leo hapa Mkapa hayupo. Nimesikitika kuwaona wamebaki wawili tu. Hii inaumiza sana, inaumiza sana. Mtakumbuka katika siku za hivi karibuni tumeona viongozi hawa watatu wakiwa pamoja kwenye uzinduzi wa kitabu cha historia ya Mzee Mkapa. Walikuwa pamoja pia kwenye uzinduzi wa awamu ya tatu ya TASAF. Wakati wa kuweka jiwe la msingi Ikulu Chamwino pia walikuwepo pamoja. Kwenye kuhitimisha Bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walikuwa pamoja. Na mara ya mwisho kabisa tuliwaona wakiwa pamoja kwenye mkutano mkuu wa CCM tarehe 11 Julai 2020. Kwa hakika ilikuwa ikipendeza sana na kufurahisha sana. Lakini sasa hatutawaona tena wakiwa watatu. Mzee Mkapa hatunaye tena. Binafsi nilipata fursa ya kuongea na Mzee Mkapa kwa njia ya simu akiwa hospitalini saa chache tu kabla hajafariki. Nakumbuka wakati nikiongea naye aliniambia, "John, usiwe na wasiwasi, naendelea vizuri." Sikujua kwamba maneno yale yalikuwa ya kuniaga. Namshukuru Mungu kwa zawadi ya Mzee Mkapa. Kazi ameikamilisha.
Waheshimiwa viongozi na ndugu waombolezaji wenzangu, wakati nikielekea kuhitimisha hotuba yangu, naomba mniruhusu ninukuu maneno ya mmoja wa waandishi maarufu wa vitabu duniani, ndugu Robin Sharma, ambaye aliwahi kusema, "When you were born, you cried while the world rejoiced. Live your life in such a way that when you die, the world cries while you rejoice." Mwisho wa kunukuu. Kwa Kiswahili, Bwana Sharma anamaanisha kwamba wakati tunazaliwa huwa tunalia, wakati watu waliotuzunguka wakifurahi. Kwa hiyo tunatakiwa tuishi vizuri ili siku tukifariki sisi tufurahi, wakati dunia na watu wengine wanaotuzunguka au kutufahamu watulilie. Ni wazi kuwa kutokana na umati huu mkubwa wa watu uliojitokeza tangu tulipoanza kuaga juzi Jumapili, na kutokana na idadi kubwa ya wageni waliokuja leo, pamoja na salamu nyingi tulizozipokea kutoka mataifa mbalimbali ya nje, ikiwemo kutoka kwa viongozi wa Kanisa Katoliki duniani, Baba Mtakatifu Francis, hakuna shaka yoyote kuwa mzee wetu Benjamin William Mkapa aliishi maisha yake vizuri sana hapa duniani. Na kwa sababu hiyo nina imani wakati leo sisi tunaomboleza na kulia, yeye anafurahi huko aliko. Na hivyo kimsingi ndivyo vitabu vyote vitakatifu vinavyotufundisha kwamba tujitahidi kufanya mambo mema hapa duniani, tutakapoondoka tutavikwa taji. Waheshimiwa viongozi na ndugu waombolezaji wenzangu, mabibi na mabwana, napenda nihitimishe kwa kuwashukuru Watanzania wote ambao tangu kutokea kifo cha Mzee Mkapa tumeonyesha utulivu mkubwa na tumeungana kwa pamoja katika kuomboleza. Nawashukuru sana Watanzania wenzangu, tumedhihirisha umoja na mshikamano wetu. Nawashukuru pia viongozi wetu wa dini kwa kuendelea kumwombea marehemu wetu pamoja na familia yake, hasa mke wake Mama Anna, na pia kwa kuendelea kutupa moyo na matumaini sisi waombolezaji kupitia maandiko matakatifu. Na vishukuru pia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kuendelea kusimamia amani na utulivu nchini tangu msiba huu ulipotokea. Na vishukuru vyombo vya habari kwa kuendelea kuhabarisha umma kuhusu yote yanayotokea kwenye msiba huu. Na washukuru pia wasanii waliotunga nyimbo mbalimbali kuhusu Mzee Mkapa. Lakini kwa namna ya pekee na washukuru sana wageni wetu kutoka nchi mbalimbali ambao wamekuja kuungana nasi kwenye tukio hilo, na pia wale waliotutumia salamu za pole au rambirambi. Uwepo na salamu zenu zimetupa faraja kubwa na tumejisikia kuwa tunao marafiki ambao tunaomboleza nao. Hivyo asanteni sana. Mwisho na kwa kuhitimisha, napenda kutumia fursa hii kuishukuru na kuipongeza kamati ya uratibu wa mazishi inayoongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wakishirikiana na makamu wa pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar pamoja na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa na nzuri wanayoendelea kuifanya ya kuratibu shughuli za mazishi na maombolezo ya mzee wetu Rais mstaafu Benjamin William Mkapa. Nina imani mtaendelea kufanya kazi kwa bidii na kujituma hadi hapo kesho ambapo mwili wa mzee wetu Mkapa utapumzishwa kwenye nyumba yake ya milele kijijini kwake Lupaso. Baada ya kusema hayo, Mungu ipokee roho ya marehemu Mzee Mkapa, Mungu ifariji familia ya Mzee Mkapa. Mungu wabariki Watanzania wote. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.